Sikia ndugu zangu,
Kweli nimesikia, ila ndo inashtua.
kwamba hakuna email kule, wamesearch hawaoni.
Hawaoni. Sasa najiuliza tu Yanga maandalizi yao wanaendelea nayo wapi?
Sasa Yanga bwana, katika pita pita zangu baada ya kusikia taarifa hiyo, nikapita kwenye mtandao wao, peji yao ya Instagram na kutazama taarifa ambayo wameiweka wazi.
Mhm. Ndio.
Sasa hii taarifa pengine labda niitoe tu kwa kuinukuu.
Ehe, kwa umma. Ehe, ndio.
Wameandika fixture ya Juni 2025, yaani michezo ambao wanaitambua
Ndio.
Mm.
Juni mpaka sasa, ambapo pale wameweka Juni 18.
Ndio. Ndio.
Hivi Juni 18 na hii ipi
Itakuwa
Juni 10
inatangulia?
ishapita hiyo.
itakiwa 15 ndo ije
Itakuwa ianze 15.
Ah bwana,
18. Eh.
Kwa sababu hata ule upande wa pili
Eh.
ni hivyo kweli?
18 si ana mechi.
Eh. Kweli. Na ukipita
Kweli 18 na 15. Ah, sawa. Huu mwaka lazima tuchanganyikiwe.
aisee.
Kila mtu kwa muda wake.
Juni 18 saa 10 kamili jioni na Tanzania Prison, mchezo upo away.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ni Mbeya.
Ndio.
Alafu Dodoma tarehe 22 Juni,
Okay. Tarehe ngapi?
Ndio.
ambao mchezo huu utakuwa ni home, manake KMC.
Oi.
Alafu wa mwisho ambao utakuwa to be broadcasting hivi karibuni
Eh. Eh.
ni Singida, finali FA.
Ambayo ni fainali ya FA.
Kuna mchezo haupo hapo eh?
Oho. Kwa hiyo hapo mechi tatu ambazo zimesalia kukamilisha ratiba kwa Yanga zimeainishwa mechi mbili.
Hii hapa jamani wapendwa.
Za ligi.
Ina picha ya Mudathiri kabisa. Wasije wakasema Irene alisema
Nani huyo? Hii hapa. Baadaye mambo ya ushahidi.
Irene alisema sijui ni ushahidi huu hapo.
Huu hapa.
Picha ya Mudathiri ipo.
Hii inatoa picha gani? Kwa sababu bodi mpaka sasa wamesema hawana taarifa. Na mtu wa kumpa taarifa si bodi manake.
Ndio.
Hii inatoa picha gani Rugendo? Rugendo, mbona umekutana ukimya? Anyway,
Na kigugumizi.
Kabla
tupasi kwako.
Bado nina kigugumizi kwa kweli.
hawajaongea. Mi juzi jana nilikuwa naongea kama utani. Nikasema mfano sasa hivi hizi mambo zinaendelea hivi. Alafu ukakuta siku Simba wanaamini kwamba Yanga hawaje wachezi, Yanga akaja uwanjani. Watu watakuweje?
Yaani
Yaani hamna mtu anaamini kwamba saizi Yanga atacheza sijui nini na nini.
alama tatu
Ila haya maandalizi wanaosema sijui tunafanya maandalizi tunaenda sehemu gani sijui nini na nini, kumbe akawa dhidi ya mtani. Mtani anafika anajua hawa wachezi. Tunajua kuna kurelax, wachezaji wanajua mechi hamna sijui nini na nini. Kumbe wao wapo kunta kunta.
Inaweza ikawa hivyo cheo. Ukute unatupa za ndani hapa.
Haya unawaza ama umeshazipata? Maana ujue wewe uchelewi wewe.
Inawezekana ni mawazo ambayo yapo kwenye mtiririko.
Sawa, hii inatoa picha gani Nazareth Upete? Tuna inasuasua.
Bahati nzuri ni Young Africans ndiye ambaye anapaswa kufanya maandalizi kwa sehemu kubwa ya mchezo husika, na hafanyi peke yake, anafanya kwa kushirikiana na mamlaka za mpira wa miguu, kwa sababu kikanuni yeye ndiye mwenyeji wa mchezo huo. Sasa swala hili ni rahisi zaidi kufahamika mapema, kwa sababu bodi kuna baadhi ya vitu ambavyo watataka kupata uthibitisho kutoka kwa Young Africans, na wakiona havifanyiki ni tafsiri ya kwanza ya huo mchezo upo ama haupo, wakiona vinafanyika ama havifanyiki. Yaani ifike siku mbili kabla ya mchezo, huoni kuna maandalizi yoyote ya press conference, huoni kuna maandalizi yoyote ya uuzaji wa tiketi, huoni kuna maandalizi yoyote ya promotion, huoni kama kuna maandalizi yoyote ya msingi yanayoakisi kwamba mchezo unaweza ukachezeka. Nafikiri sasa hutahitaji barua, unahitaji kuchukua tu ile message ambayo inaweza ikawa delivered pengine bila hata kusubiri hiyo barua. Na ndio maana naamini kwamba as the days goes on, bodi kama hawajapokea barua, inawezekana watapata hiyo message kutokana na namna ambavyo maandalizi yatakuwa coordinated, hasa kwa kuangalia kwa Young Africans ndiye ambaye anapaswa kuandaa mchezo huo kwa asilimia kubwa zaidi kuliko timu nyingine yoyote ama kuliko maafisa wa bodi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala ambalo litakuwa wazi tu siku chache zijazo. Na najaribu tu kulink matukio, nimeona kuna mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania ambao ulitakiwa kuchezwa tarehe 13, hautochezwa. Utachezwa tarehe 11, mchezo wa COSAFA ukiangalia kwa mujibu wa ratiba. Kwa hiyo unaweza ukaassume tu tarehe 11 watu wacheze CECAFA, labda waondoke usiku huo tuseme, ama waondoke kesho yake. Tarehe 12 wapo nchini wavunje kambi, 13 watu wapumzike, wafanye mazoezi ama wafanye recovery. 14 watu wajiandae kwa ajili ya mchezo tarehe 15.
Kwa michezo mingi ya dabi ya Kariakoo huenda ikawa ni ratiba ya kwanza kuona watu wanakwenda kwenye mbanano wa namna hiyo. Mara nyingi huwa kuna breathing space ambayo huwa inatokezea, na hata kama
Yeah.
Au mbanano ameweka kwa sababu anajua hapa inaweza isiwake.
Alafu Cheo una majibu.
inawezekana,
Kama kuna kitu unakiona Cheo ana majibu.
inawezekana kwa sababu tunaangalia tu kwamba kwa mazingira yaliyokuwepo nani ni beneficiary wa kwanza kwenye hili. Imagine kama kuna mchezaji ambaye anatoka labda kanda ya Afrika Magharibi, alafu ana mechi hiyo ya tarehe 15, alafu mechi yake ya timu ya taifa hiyo tarehe 12 au 11. Kwa majibu mepesi ni kwamba yeye kuna 90% za kukosekana kwenye mchezo huu. Je, tupo tayari kuathiri ushindani ama ubora wa dabi kwa kuangalia wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu ambao ni notable figures, hasa ukiangalia kwamba huu ndio mchezo kioo zaidi ambao ni bidhaa adimu ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira ukiyatazama yanaweza kukupa hamu ya kusubiri zaidi hizo tarehe zifike, lakini kiujumla ni picha ambayo inaweza ikawa inaacha maswali mengi kuliko majibu, hasa kwenye wakati uliokuwepo ambapo tulishafika sehemu ambayo tulikuwa tunaamini kuna progress nzuri ambayo tunapaswa kuiona ya ligi, na nafikiri inawezekana watu wengi tukaichukua kwa wepesi sana, lakini nadhani kwa ajili ya kutengeneza reputation, kwa ajili ya kuprotect damage ambazo zinaweza zikajitokeza zaidi, hasa kwenye sura ya ligi na sura ya bodi husika pamoja na timu husika, nafikiri wahusika bado wana uwezo wa kulihandle hili swala kabla halijaja kuleta taharuki zaidi ama sintofahamu kwenye siku zijazo.
Sawa sawa.
Sawa.
Kulihendo vipi?
Ate?
Ilivyotumika kulihendo mara ya kwanza bado na sasa hivi wanaweza kalihendo vile vile, kwa sababu mchezo haukupaswa kuwa leo, ulipaswa kupigwa siku nyingi zilizopita, si
Si sheria zipo zile.
Kwani sijakuelewa kwa swali alivyouliza ndugu yangu na namna ulivyolijibu, kuna namna umeniacha njia panda.
ndio? Mwiba hautokei ambapo haujaingilia.
Umesema kwamba kwa namna walivyolihendo mara ya kwanza, kwa namna walivyolihendo mara ya kwanza mchezo ilibidi uahirishwe, si ndivyo? Ina maana tena inabidi
Ilibidi waahirishwe kwa mujibu wa bodi ya ligi. Ndio maana nasema mwiba
sasa inabidi tena wauahirishe sasa.
hautokei ulipoingilia, kwa maana ya ikiwa mechi ya kwanza ilikuwa postponed kwa negotiation, si ndivyo? Kwa negotiation ama kwa kikao ambacho kilikaliwa siku ya mechi asubuhi, nafikiri bado wanaweza kukaa vikao na vikaamua mazuri zaidi ya mechi hiyo kupata mwafaka, kwa sababu
Lakini awamu hii kikao kuna mtu kakigomea kikao kwa kutokuwa na imani.
kakigomea. Hizo taarifa sina.
Kwani kipindi kile samani binafsi, kwani kipindi kile kikao cha bodi kilikuwa ni cha bodi tu, wala nafikiria sikuitwa club.
Hizo taarifa sina.
Kamati.
Ni sawa, ndio maana nasema yes, upo sahihi kabisa.
Ilikuwa ni bodi tu ambayo ilikaa ile asubuhi.
Na ndio maana nasema mwiba utokee ulipoingilia, kwa sababu aliyeahirisha anafahamu sababu zilizofanya ahirishe mchezo huo, na alivyoahirisha tukawapa taarifa timu husika. Sasa hivi kapanga ratiba kawapa taarifa timu husika, lakini nafikiri ilitumika kuahirisha baada ya kujitokeza mazingira kama haya haya ya Simba kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawatacheza mchezo huo, na baadaye ikaleta taharuki sana. Sasa hii taharuki the same ambavyo ilikuwa kwenye kipindi kile ndivyo inavyoonekana sasa hivi. Unajua, mtu akishasema kwamba sichezi na ukaamua kuahirisha mchezo, mwingine akareact the same kwamba hachezi, ukaamua kuupangia mchezo tarehe, sijui negotiation zinakuwa zimefanyikaje, lakini nafikiri kuna hiyo room ya kuimprove hiyo, kwa sababu unaweza ukaichukua tu kwamba okay, tutawalima alama 3 ama tutawalima alama 15 ama tutawalima kuwashusha madaraja na vitu vingine vya namna hiyo, si ndio? Ukafikiria kuapply kanuni, lakini kwenye sura ya mpira ni nini ambacho kinabaki baada ya pale? Hii vacuum ambayo itabaki baada ya pale, ama hili ombwe ambalo litabaki baada ya pale, nafikiri ndilo ambalo ni muhimu zaidi kuliclear kuliko kitu kingine chochote.
Sure.
Jana nimekutana na maoni mtaani, watu wakiwa na discuss, pata tufahamisha vizuri lililotokea Dar es Salaam Tanzania la dabi ya Simba na Yanga. Kuna namna linafanana na Ahali na huko Misri kwenye ligi ya Misri, ama kuna utofauti mkubwa na pengine yes
Lile la Ahly na Pyramid.
Ahly na Zamalek.
na Zamalek, sio Pyramid, yes, na
Na Zamalek.
Hapana,
mambo ya waamuzi huko Ahly ambayo yaliwakuta kwa kutazama tu namna ambavyo, anyway, sawa.
nafikiri ni sura tofauti, sura mbili tofauti kabisa. Sakata la Ahly na Zamalek ni sakata ambalo lilikuwa linahusu waamuzi tu na sio kitu kingine. Ahly hoja yake ya msingi ilikuwa hawataki kuchezeshwa na mwamuzi wa ndani kwa sababu ni point ambayo walikubaliana tangu mwanzo wa msimu. Nani ambaye alikuja kuwa sehemu ya tatizo ni EFA, kwa maana ya chama cha soka Misri, pamoja na kamati ya waamuzi ambayo kwa pamoja iliridhiana kwamba mchezo huu uchezeshwe na waamuzi wa ndani, na wakatoa taarifa ya waamuzi ama maafisa wa mchezo mwendo wa saa 24 kutoka kwenye mchezo ule. Sasa nini kilichofuata baada ya pale? Tena nikisema saa 24 inawezekana nikawa nimeenda mbali kwa sababu taarifa zimetoka usiku. Yaani kesho ndo mechi, leo usiku ndo taarifa inatoka. Hakukuwa na muda mwingi wa kufanya proper negotiation kuhusiana na kile kilichotokea. Ndio maana hata baada ya hukumu ile kutolewa, bado Ahly alivyokata rufaa zake huko, 90% ya rufaa zake zilifanikiwa. Sehemu moja tu ambayo Ahly alikubaliana nayo ni kwamba sisi tunakateni hii mechi na Zamalek kwa sababu hakutakuwa na muda mwingine tena wa kuendelea kucheza baada ya msimu kumalizika, na hasa ukizingatia kwamba kwenye ratiba Ahly alikuwa na Club World Cup. Sasa kwa mazingira haya yaliyokuwepo, nafikiri ni tofauti kwa sababu kule aliyesusia mchezo ni club, huku aliyeahirisha mchezo ni bodi ya ligi. Aliyefanya mchezo usichezwe huku ni bodi ya ligi, kule aliyefanya mchezo usichezwe ni klabu, tena kufuatia zile negotiation ambazo walizifanya mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo ni masakata mawili tofauti na watu hata hawapaswi kuweza kuyachangia kwa pamoja. Japo niliona wakati Ahly siku ya kwanza amegomea, niliona watu walikuwa wanafurahia baadhi.
Wakitamani kuyafananisha.
Yes, lakini baadaye wale waliokuwa wanalifurahia lile swala na waona sasa hivi ndo wengine ambao hawalifurahii tena.
Sawa. Mimi kwa kutaka kulihitimisha hili na natamani mna maoni gani? Pengine bado leo tarehe 3 mpaka tarehe 15 kuna kama siku 12 hivi, si ndivyo? Siku 12 zinatosha kabisa nafikiri kukaa chini na kuya discuss, kwa sababu kuna muda mnakaa kama wakubwa, mna discuss na kuamini kwamba yaliyopita pengine yamepita, tugange yajayo kwa mustakabali wa ligi. Kuna namna wanaweza kukaa kikao na kikao bora zaidi hata cha kahawa ambacho kitaweza kusuluhisha haya ambayo yamejitokeza hapo nyuma.
Unataka kusema unaliona pengo la Ana Mwashuke bwana.
Kwenye jambo gani tena?
Kikao na
Upete tuko
Ila mimi binafsi mimi binafsi naamini ya kwamba kama Yanga wao ndio walisema hawachezi na hawana imani na viongozi ambao ndio wanatakiwa kukaa nao kwenye vikao, lakini Yanga waliwahi kukaa na Wizara ya Michezo.
Anyway.
Kwa hiyo mimi nadhani hapo inaweza ikatumika Wizara ya Michezo ikawaketisha Yanga pamoja na hao wengine.
Wizara BMT, mbona watu wapo?
Yes, Sasa hao watakapokaa waweze kujua kwa nini Yanga alisema hachezi, alafu waje watatue hilo tatizo la Yanga kuonekana kwamba kwa nini hachezi na kutowaamini baadhi ya viongozi. Ina maana Yanga walisema kwamba baadhi ya viongozi ambao ndio wanashinikiza ama walishinikiza hilo swala mpaka likafikia huko, endapo wakiondoka Yanga watarudi. Sasa wanaweza wakafanya makubaliano na makubaliano yakawanufaisha pande zote mbili, kwa maana ya Yanga na bado yakawa na maslahi kwenye mpira wa Tanzania na shirikisho pamoja na bodi ya ligi. Wakikaa na Yanga wakijadili, Yanga akieleza kwamba kwa nini yeye hachezi na sababu zake akaziainisha, na uhakika wizara na BMT hawezi kushindwa kusolve hilo jambo.
Yeah.
Watalisolve, na hizi siku zilizosalia takriban siku 10 zinatosha kuandaa dabi na Yanga wakarudi, kwa sababu uhakika ni kwamba Yanga wapo mazoezini, wanaendelea na mazoezi, kwa sababu naamini Yanga watakuwa na mechi kwenye hiyo siku, bado tu hawajaitangaza. Sijajua ni ya dabi au ni ya mechi ni ya nani, ila Yanga watakuwa na mechi.
Eh?
Kwa hiyo kama wapo na maandalizi inawezekana kabisa Yanga akarejea na akacheza endapo watamsikiliza sababu zake ambazo zilimfanya asicheze. Lakini kama watakuwa wanaendelea kupanga hivi vitarehe, na hakika naye Yanga ataenda kusimamia msimamo wake wa kwamba hachezi, kwa sababu watu ambao Anaamini wamemwathiri kwenye mchezo uliopita, bado wapo na wanaendelea kuwepo.
No, sawa sawa.
Hebu kwanza Lutengano weka vizuri kwanza. Yaani kwamba Yanga wana mechi hiyo hiyo siku.
Hiyo siku hiyo Yanga watakuwa na mechi.
Hawawezi kucheza.
Au niamini?
Mechi gani kwanza?
Unajua kwa nini hawawezi kucheza?
Mnaisemea mechi gani?
Vyovyote hiyo hapo. Yaani wanahitajika baraka za TFF ili kucheza mchezo wowote. TFF ndo mwenye hili shindano. Akitoa kibali maana yake ndo kaifuta dabi. You understand?
Kwenye mchezo wa kirafiki.
Yes. Akitoa tu kibali yeye ndo kaifuta dabi.
Wanaweza wakacheza ile indoor ambayo haihitaji mtu yoyote ashirikishwe.
Si safari kabisa ile. Uone waliposti na ule uwanja.
Mbona nyinyi kama mnajua kitu ambacho sisi hatukijui?
Uwanja wa kigeni.
Unamaanisha nini?
Kwani hujaona uwanja wa kigeni?
Kwani kuna nini kinaendelea? Afu jua cheo na Lugendo kuna namna wana taarifa ambazo si hatuna.
Yaani shida tuna
Inaonekana ndizi zimechanganywa na viazi hapo.
Tufahamisheni ndugu.
Ndizi zimechanganywa na viazi hapo.
Kwa tunavyozungumza hapa.
Kwa kweli. Ukute siku hiyo Lugendo anakwea zake mwewe.
Mbona wanangu mnafanya, mbona mnafanya siri kitu cha
Anaenda kuripoti.
Kwani Amahoro unaujua?
hadhara? Umeshapewa tiketi ni?
Eti Amahoro unaujua?
Tunafahamu.
Basi.
Ndio huko Yanga wataenda kucheza.
Mimi sina uhakika.
Ho ho ho.
Si tumeambiwa mpaka kibali kitoke.
Kuna mwandishi hapa afu rafiki yangu kweli huyu. Unaona ho ho ho, welcome to Rwanda. Hii inaweza ikawa hata mwakani.
Kwani karibisho Rwanda Yanga wameanza leo? Yanga anaweza kaenda Rwanda muda wowote tu anapojisikia.
Kule
Sehemu si kama nani nyumbani ya tatu tu.
ni kama Jangwani.
Ukitoka Yanga, Dar es Salaam, Mwanza, Kigali.
Safi kabisa.
Umeipangilia vizuri shehe, afu hivi route inapitaga hapo kweli?
Wazi.
Sema kwenye kile ambacho Lutengano amekizungumza kina ugumu pia kwa take action ikiwa masuala ya kiserikali, serikali hairuhusiwi moja kwa moja kuwa sehemu ya maamuzi.
Sawa.
Anaweza kuwa mshauri ila sio sehemu ya maamuzi.
Sasa hapo sio kwenda kuamua, yani nasema kuwaita wao, kwa sababu Yanga akiitwa na bodi ya ligi hawezi kwenda, kwa sababu watu wa bodi ya ligi si hana imani nao, ila ana
Ameitwa? Kama akiitwa je?
Alishatoa taarifa Yanga tarehe 5 Mei kwenye taarifa kwa umma iliyotoka Jangwani, ambapo mpaka sasa hivi bado ipo kwenye page ya Yanga ya Instagram. Imesema kabisa ya kwamba hawapo tayari kwenda kukaa nao. Wanasema kwenye page, kwenye paragraph ya 3 inasema kabisa ya kwamba kwa uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka, Young African hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo.
Sasa ndo maana nikasema kuna muda yaliyopita yamepita.
Sasa hiyo sasa sio kikao. Walichokikataa Yanga ni kufungua shauri. Kama ni hiyo, kama ni hicho ulichokisema.
Mimi nafikiri
Kama nikinukuu maelezo yako, walichokataa Yanga sio kikao. Walichokataa Yanga ni shauri, kwenda kufungua shauri kwenye mamlaka husika kwamba sasa sisi tumeleta kesi yetu ya msingi ni hii. Lakini sio kama wamekataa kikao, kwa sababu hapo kwenye taarifa uliyoinukuu hakuna sehemu ambayo kumezungumzwa kikao. Ingezungumzwa kwamba ni personal meeting. Unajua shauri sio kikao. Shauri ni hukumu babu. Hiyo ni kesi tayari.
Sasa mtu hauna imani nao huwezi ukampelekea tena hiyo kesi.
Yes, yani hapo ni kama nani kesi ya ngedere umpelekee nyani. Hiyo haiwezekani.
Haiamuliwi.
Sasa kinachotokea hapo ni kwamba labda kiitishwe kikao.
ndo nafikiri sasa ndo nilichokuwa nimekuja nacho leo wakati tunaanza hapa, kama mlinisikiliza kwamba hebu tufanye hivi, yaliyopita yamepita, kikao kiitwe leo.
Na hiyo ndio nasema.
Nimewambia bado siku 12 zinatosha kabisa, tukakaa tukaweka sawa kwa mustakabali wa ligi yetu.
Na ndo maana mimi nikasema mara ya kwanza, si walishaitwa wakaenda, walishaitwa
Upete cheo ya nini siku hiyo tuwaone airport.
Na walishaeleza.
na nani? Sasa kama walishaitwa ina maana tena wanaweza wakaarrange kikao kingine na kikaja na uzuri sasa hivi watu wameshaanza kuona impact ya nini ambacho kinaweza kikatokea.
Kingine
Unajua sasa hivi tunaongea tu.
unajua kuna madhara nayaona hapa.
Unajua?
Kuna watu dabi iliyopita walikata tickets kutoka London, kutoka sijui wapi, kutoka maeneo mbalimbali.
Nyingi, yani wengi, maumivu makubwa sana.
Mimi okay sawa.
Shikilia hapo Irene, shikilia, tunarudi.
Mafanikio kwanza nahitaji, ujikubali, upiganie ndoto zako.
4. Yani inakupa picha gani wewe kama kwenye page yao wameweka, wameposti,
Yani sijaelewa.
Bango fulani hivi.
wakaweka bango fulani hivi, wakaweka sijui unaokumbuka mchezo namba 184, wewe ndo mlezi wa hiyo timu. Alafu yani kama vile unaivimbia, yani unawauliza wananchi unaukumbuka, na wewe tayari umeshaipangia tarehe. It means ni kama unadhiaki timu ambayo unaiongoza wewe. Hiyo post Simba wanaweza wakaposti kwa sababu wana utani, labda unaweza ukasema na wanaweza wakaposti mchezo upo na halikadhalika, lakini bodi ya ligi hawapasi kuweka hiyo taharuki. Ndio hiyo hiyo waliweka kwenye siku ya mchezo. Mpaka saa 6 hivi bado wanaonesha kwamba mageti sijui yamefunguliwa, mechi ipo.
Mechi ipo.
Then baadaye unakuja unabadilika. Sasa hivi Yani admin wa bodi ya ligi kama labda hatumwi au ni admin tu anaamua kuposti, kuna namna ambavyo inabidi waweze kujua sisi ndo tunaongoza, sisi ni kama walezi wa hizi timu.
Au na wao wanatafuta followers.
Sasa wewe ni mlezi wa timu, then unaposti kitu kilichokaa kwa mfumo huo. Kwa kweli mimi taarifa ya bodi ya ligi ambayo wameweka kwenye mtandao wa kijamii sijafurahishwa nao, na huo ndo unaenda kupelekea kuleta changamoto. Yaani mimi niliposoma pale nikasema bodi ya ligi inakuwaje? Yaani baada mzungumze kiupole, muweze kujaribu kuzungumza na Young Africans, kuongea nao. Wewe unaposti tu kwenye mtandao wa kijamii kwamba mchezo namba 180, unakumbuka sio nini kilitokea? Kwa nani anakumbuka?
Sasa zungumze kiupole wakati wao ndio wenye mamlaka.
Wewe wao ndio wenye kama sasa kikali ni kikali, lakini sio wana posti kwa staili ile. Yaani staili ile kuna namna ambavyo imeleta sintofahamu.
Rutengano bana.
Yaani kama wanawavimbia.
Ungewaacha tu.
Yaani unaivimbiaje timu ambayo unaiongoza wewe na yenyewe inakuvimbia sasa, inakwambia na sisi hatufanyeje?
Hatuchezi.
Hatuchezi. Hiyo ni hatuwezi tukaongozana kwa misingi hiyo. Yaani kuna eneo ambalo bodi ya ligi inabidi wajitafakari kwenye mambo ambayo wanayafanyaje? Wanayafanya kuelekea michezo, kuanzia mchezo wa awali ule unasema mchezo upo mpaka saa 6, unakuja kuahirisha saa 8. Then unatoka hapo utoi sababu kwa nini umeahirisha mchezo. Alisema tu kuna viambatanishi sijui nini. Ilibainika. Yaani sentence inabidi iseme ilifanyaje? Ilibainika 1 na 2 na 3. Mwisho wa siku baada ya hapo then unaweza ukaita ukasema bwana tunahitaji kuzungumza na nyinyi. Yes, itisha kikao. Watu wakae, itisha basi watu wakatae. Hujaitisha hata kikao, unasema taarifa hujapokea nini? Bodi ya ligi hapo nimemsikia anazungumza kwamba hajapokea barua yoyote wala email yoyote.
Barua yoyote wala email yoyote. Lakini huenda waliitisha wewe hujui tu.
Huenda sasa si nikishajua kwamba waliitisha wakakataa, ina yeye walipaswa safi sana, walipaswa kusema kwamba bana tumeitisha kikao.
Walipaswa kusema basi.
Ndio.
Kwani walivyoitisha kile BMT alivyokwenda pale waziri, mbona watu wajitokeza? Yes, kwa hiyo na wao waitishe, waende wafanye maamuzi ambayo yanaweza yakafanyaje, yakasaidia mpira wetu. Lakini mambo ya vijembe kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ni bodi ya ligi ndio unaongoza hivi vilabu, hapana.
Mipasho.
Unampasha mtu ambaye ni klabu yako, hiyo imekaa vibaya.
Eti unamwambia nani?
Anyway, sawa. Wakati tuna subiri.